Kuwa mwema, unaweza kuwa mpole, lakini mwaminifu atatokea wapi? Lakini mwaminifu atatokea wapi? Unaweza kuwa mwema, unaweza kuwa mpole, lakini mwaminifu atatokea wapi? Lakini mwaminifu atatokea wapi? Mwaminifu una bei kuliko dhahabu. Ni nani yule? Ni nani yule? Ni nani yule anaweza kununua? Mwaminifu una bei kuliko dhahabu. Ni nani yule? Ni nani yule? Ni nani yule anaweza kununua? Simama pale kando ya njia, niletee mwaminifu moja nimuone. Pasipo uaminifu amani hakuna. Ingia ndani ya makanisa, niletee mwaminifu moja nimuone. Mwanzo wa hekima ni kumwogopa Mungu. Ingia ndani ya misikiti, niletee mwaminifu moja nimuone. Unafiki ni ujinga mkubwa. Tembea kwa wafanya siasa, niletee mwaminifu moja nimuone. Ufalme wa tumbo hauna huruma. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Uaminifu kwa maneno, na mkosa mwaminifu moja nimuone. Nilimtafuta kwa mapolisi, sikupata mwaminifu moja, mletee naye. Kwa wachuruzi pale madukani, na mkosa mwaminifu moja nimuone. Ninamtafuta kwa wazungu, nimpate mwaminifu moja nimuone. Wanaoitwa watumishi wa Mungu, nimpate mwaminifu moja nimuone. Niliingia kuma hospitali, nimpate mwaminifu moja waganga. Nilitembelea kuma frontiere, nimpate douanier moja mwaminifu. Uaminifu umepoteza nguvu yake, utaupata wapi? Umuulize mzee mmoja wa hekima anaitwa Mifano, anayeishi barabara ya 20 namba ya nyumba 6 kwenye mtaa wa Amani, pamoja na mzee Amosi, naye anaishi katika barabara ya 5 namba ya nyumba 24 kwenye mtaa huyo huyo wa Amani. Utapata maelezo zaidi. Mkono wa Mungu si mfupi kwa kubariki, lakini leo inaonekana baraka zinakuwa mbali sana na maisha ya wanadamu. Ni sababu ya kukosa uaminifu pande zote. Haijakuwa nyuma, ni wajibu wetu sisi kubadilisha tabia ili tuwe waaminifu, na Mungu atatubariki mpaka tushangae. Ni faida gani kuupata ulimwengu na kupoteza roho yako? Kwa wanaume na wanawake, President